Sasa la pili, nimepata taarifa yenu kutoka kwa mwalimu mkuu, Mwalimu James. Ametoa taarifa ya ujenzi. Majengo haya yanaonekana mazuri kwa macho, lakini naamini mhandisi wa halmashauri ulikuwa unapita na kukagua mara kwa mara. Nadhani ulikuwa unapita, kwa sababu mimi hapa siwezi kushika nyundo nikasema nabomoa, lakini naamini kwamba ujenzi huu umeenda vizuri kama alivyosema mwalimu mkuu. Tumeona kamati za shule zikiwajibika moja kwa moja. Kuna halmashauri nyingine wanafanya wilaya badala ya shule au kituo ambacho kimetolewa hela. Kwa kwenye hili nashukuru mwalimu umesema sisi halmashauri kazi yetu ni kuwasaidia, kuwawezesha na kuwaelekeza. Kwa kwenye hili napongeza sana. Lakini la pili, katika miradi hii ambayo nitaipitia, nimependa pale mlivyoweka bango EP4R fezi ya 8 2020, kwa sababu pia kuna udanganyifu. Unaleta hela za EP4R za mwaka jana, utaonyeshwa madawati hayo hayo, madarasa hayo hayo. Kwa hiyo watu wa Wizara ya TAMISEMI mko hapa, nataka kuanzia sasa miradi yote iwe na mabango kama pale na mwaka wake, kwa sababu nikija mwakani na hata mapato ya ndani, mkurugenzi andikeni kabisa mapato ya ndani bai, mtaandika kitu, tatafuta neno 20 financial year 2021, kwamba tunajua hela hizi, madarasa haya mawili au karabati huu ni mapato ya vita. Yani pale lazima tutafute format fulani, kwamba kama umekuja kuongezea tutakuja kuona, maana kuna ujanja. Hela hizo hizo zinaambiwa, unakuta bweni au darasa limejengwa na mapato ya ndani. Hapo hapo ukileta EP4R unaonyeshwa bweni hilo, darasa hilo hilo, mapato ya serikali kuu hilo hilo. Hapana, kwa sababu udanganyifu kwenye halmashauri upo mheshimiwa. Katika mwezi mmoja ambao nimekaa TAMISEMI, nataka kusema bila kupepesa macho, kuna udanganyifu wa matumizi ya fedha za serikali kutoka serikali kuu na fedha za mapato ya ndani. Na mimi ndio maana ajenda ambayo amenipa Mama Samia Suluhu Hassan, maelekezo alionipa Rais Samia Suluhu Hassan ni kusimamia mapato ya ndani ya halmashauri, kusimamia matumizi ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia fedha zinazoletwa kutoka serikali kuu. Kwa kwenye Bahi hata hii tu ni ule uaminifu wenu. Hamkutaka kudanganya. Mimi nimepita hizi mwezi mmoja hawajaandika na si ndio? Nimepita Tanga kwetu, nimepita Dodoma sehemu nyingine, lakini hapa wameandika kwa sababu ni waaminifu, kwa sababu mnajiamini. Amesema vizuri mkuu wa mkoa. Hata mimi nikisikia kama na mimi ndo mkuu wa mkoa nikiambiwa nakuja Bahi, yani kiongozi anakuja Bahi, yani unakuwa na amani. Mwenye mkuu wa shule, bwalo la chakula tunawaletea milioni 100 tujenge bwalo la chakula. Jambo la pili, mmeniomba tuanzishe kidato cha 5 na cha 6 A level tuanze hapa Mundemu Secondary School. Na waahidi watoto wangu na viongozi, kuanzia Julai 2022 tunaanza kidato cha 5. Nimeambiwa mna maabara mbili, si ndio? Ipi hamna? Biology, na tunataka madaktari hapa, si ndio? Tunataka safi sana. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha huu ambao tunaanza Julai 2021 22, Julai 22 21, Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa sekta ya elimu wilaya ya Bahi atawaletea shilingi bilioni 1.2. Kwenye hiyo bilioni 1.2 kuna maabara 5. Sasa kwa sababu mimi nimefika Mundemu, maabara moja itakuja hapa ya biology milioni 25 kwenye kata ambayo haina sekondari. Kwa hiyo sijui ni kata ngapi hazina sekondari kwa Bahi? Ni moja. Oh good, then you are done. Kwa hiyo mtakuwa mmemaliza. Kwa hiyo tunaleta milioni 600 kwenye hii 1.2 billion. Kwa hiyo Bahi mko vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema, Rais Samia Suluhu Hassan amenielekeza, anataka watoto wake wapate elimu bora.
TAMISEMI.